Nina neno la kusema nawe, nipe nafasi kidogo niseme nawe. Kuna mambo yaonekana yatikisa ulimwengu, hivi nayoona wayaona nawe, au ni macho yangu mwenyewe? Hivi nayoona wayaona nawe, au ni macho yangu mwenyewe? Wamepoteza kweli ya Mungu na kuyafuata matakwa yao wao wenyewe. Mioyoni mwao hawana tena hofu ya Mungu, wanayatenda yale wayapendayo. Wameifanya mioyo yao kuwa migumu na kusahau maagizo tuliyoachiwa na mwana wa Adamu zamani zile. Wameliacha agizo lake, wameliacha agizo lake, wameliacha. Na sababu, sababu ya kusema Mungu akiuliza ikifika, yeah. Una sababu? Je, una sababu? Una sababu? Sababu, sababu ya kusema Mungu akiuliza ikifika, wewe una sababu. Aliumba mwanadamu kwa uzuri wa sura yake, tabia na hekima akaviweka ndani yake, moyo wa upole akauweka ndani yake. Hakutaka mwanadamu aishi kama aishivyo leo, lakini shetani aliweka mipango mikakati, lengo lake aharibu maisha yale aishiyo mwanadamu. Edeni ndiko ilikoanzia dhambi, ikaleta mafarakano mwanadamu na Mungu. Hapo ndipo Mungu akajitenga na kujiweka mbali na wanadamu, akaweka mipaka kati ya mwanadamu na joka mkubwa. Ya nini wakiuke mipaka aliyoiweka na kuifata njia iendayo potevuni? Ya nini wakiuke mipaka aliyoiweka na kuifata njia iendayo potevuni, na kuifata njia iendayo potevuni? Wameliacha agizo lake, wameliacha agizo lake, wameliacha. Na sababu ya kusema Mungu akiuliza ikifika, yeah. Una sababu? Je, una sababu? Una sababu ya kusema Mungu akiuliza ikifika, wewe una sababu? Je, una sababu? Una sababu ya kusema wewe ikifika, una sababu? Je, Una sababu, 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 wewe, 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 saa ikifika, una sababu.